Moja ya tukio ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiria kwa hamu usiku huu ni tukio la Dvoice kuweza kutokea katika jambo la Luludiva. Na katika hali isiyokuwa kawaida, wakati Luludiva anaingia katika jambo lake, wengi walijua labda pengine ataingia na Dvoice, lakini Dvoice hakuwepo. Kwa hiyo maswala yakawa ni mengi sana. Na japo tuliona mastaa akiwemo Jokate Mwegelo, lakini pia Paula Kajala walijitokeza. Cha kushangaza ni kwamba jambo lake likafanyika kama lilivyofanyika, lakini mida fulani, yani ile mida fulani vile usiku mnene, Dvoice naye akatokea na alitambulishwa na Simple The Boy kwa surprise kwamba msanii makini kutoka lebo kubwa nini, si unajua mbwembe zile za MC kidogo ni Dvoice. So baada ya hapo wakalishana keki, mabusu shente shente na mambo yakawa ni hayo. Sikabidi tuweze kufanya voice over kwa sababu wakati tukio hili tunarekodi kuna masuala haya ya copyright na nini. Sasa tukasema tukiacha hii video kwa wao ambao wanatazama YouTube hapa, ni vizuri upate hata angalau hata kwa video tu uone jinsi gani ilivyokuwa. Mimi naitwa Brian Hilary, hii ni Bongo5 Network, endelea kuwa nasi kwa vitu zaidi.
Leo ni siku nzuri sana ya yule ambaye unampenda. Neno lolote ambalo ungetamani kushare naye usiku huu.
Kwa heshima sana na taadhima, sababu nimechelewa kidogo kuja, ujue mimi nikiungana na Justin na timu nzima la Mata Dikondo tulikuwa tunasimamia mpaka mmekaa mmekula. Kwa hiyo mimi ilikuwa jukumu langu kuhakikisha nyinyi mnawahi mje kuona tulivyoviandaa. Asanteni sana kwanza kwa kuja kwenu. Kwanza ningependa nimpe pongezi kwa sababu sio jambo lepesi kwa msichana kama Lulu kupambana. Hicho kipande kikubwa sana kwa nafasi yake, inawezekana ikawa ni kidogo kwa nafasi ya mtu mwingine, ila kwa nafasi yake ni kikubwa sana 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 sana. Congratulations kwanza kwake, Mungu amjalie alichokipanga kiende sawa. Kikubwa ambacho natamani ajue na namwambia kila siku, nampenda sana mpenzi wangu. Mungu amjalie ajifungue salama. Mungu ajalie tulivyopanga ndoa yetu iwe. Nashukuru pia mashemeji mko sawa. Mashemeji hamjapoa, piga kelele kwa mashemeji wewe. Asanteni sana. Kwa heshima na taadhima. Ilikuwa ni shilingi ngapi tulikubaliana?
450,000.
Nani yuko wapi? Nale. Lina. Lina kwa ndani, ilikuwa kuna gauni moja. Justini. Justini kwa wapi? Hiyo gauni ya kijani hapo ni shilingi ngapi? 100 sawa, basi nitamnunulia hapa hapa leo au? Si ndio eh? Nikununulia sasa hivi. Nani anapokea hela? Halima uko vizuri. Kwa sababu mimi ndio mwenye duka na namnunulia yuko milioni hapa hivi. Asante sana. Unataka kuihakiki vipi ujue hela hiyo? Ukifungwa hivi kishika ni milioni. Asante sana, nampenda sana mpenzi wangu. Mashemeji piga tena kelele. 100 sawa, basi nitamnunulia hapa hapa leo au? Si ndio eh? Nikununulia sasa hivi. Nani anapokea hela? Halima uko vizuri. Kwa sababu mimi ndio mwenye duka na namnunulia kwa heshima na taadhima.
Mnunulia kwa milioni hapa hii.
Ilikuwa ni shilingi ngapi tulikubaliana? Asante sana. Unataka kuihakiki vipi ujue hela hiyo?
450,000.
Ukifungwa hivi kishika ni milioni. Nani yuko wapi? Asante sana, nampenda sana mpenzi wangu. Lina.
Mashemeji piga tena kelele.
Lina kwa ndani, ilikuwa kuna gauni moja. Justini. Justini kwa wapi? Hiyo gauni ya kijani hapo ni shilingi ngapi? 100 sawa, basi nitamnunulia hapa hapa leo au? Si ndio eh? Nikununulia sasa hivi. Nani anapokea hela? Halima uko vizuri. Kwa sababu mimi ndio mwenye duka na namnunulia yuko milioni hapa hivi. Asante sana. Unataka kuihakiki vipi ujue hela hiyo? Ukifungwa hivi kishika ni milioni. Asante sana, nampenda sana mpenzi wangu.
Mashemeji piga tena kelele.